Wapiganaji wa Taliban wameshambulia hoteli inayotumiwa na wageni mjini Kabul. Polisi imesema magaidi hao walitumia lori kuvunja ukuta wa hoteli hiyo ya Northgate. Wapiganaji wanne wameripotiwa kuwa wahanga wa pekee wa shambulio hilo na hakuna aliyejeruhiwa miongoni mwa wakazi wa hoteli hiyo. Maelfu wameandamana mjini Koloni, Ujerumani kumuunga mkono rais wa Uturuki Tayyip Erdogan. Polisi imekadiria watu 40,000 walishiriki maandamano hayo ya kupinga jaribio la mapinduzi ya Uturuki. Rais Erdogan alitaka kuhutubia maandamano hayo kwa njia ya video lakini alizuiwa. Papa Francis amewahutubia vijana karibu milioni 1.5 mjini Krakow, Poland. Amewataka kuamini katika ubinadamu badala ya uovu na kuwaonya kuhusu dhana ya dini moja kuwa mbaya kuliko nyingine. Vijana kutoka maeneo tofauti duniani walihudhuria mkutano huo. Maelfu ya wafuasi wa upinzani wameandamana mjini Kinshasa kumpinga rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila. Wanashinikiza rais huyo ang'atuke ifikapo Desemba 20 baada ya muhula wake kumalizika. Aidha, wanataka uchaguzi ufanyike kwa mwaka huu kufuatana na ratiba. Timu ya taifa ya Ujerumani ipo katika jitihada ya kutafuta nahodha mpya baada ya kustaafu Bastian Schweinsteiger. Wachambuzi wa soka walitaja jina la Jerome Boateng mwenye kuwakilisha mwingiliano wa utamaduni. Alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 9 1988, mama Mjerumani na baba Mgana.